E bwana, masaa machache bwana, kuna jambo zito ambalo limeweza ku happen ambalo hili of course limeweza kushtusha watu wengi sana, kwa sababu imekuwa ni kama surprise fulani hivi ambayo ameweza kuifanya moja kati ya artist ambao wanatokea hapa hapa 255, nikimaanisha Tanzania, na huyu bwana si mwingine bali ni Harmonize ambaye of course ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana, na of course imeweza kuonesha kabisa kwamba right now bwana life lake limeweza kuchange kwa asilimia kubwa sana. That's why kitu ambacho ameweza kukifanya kimeweza kudhihirisha ukubwa wake na kwa namna gani ambavyo jinsi ambavyo anazidi kuexcel siku hadi siku kwa namna moja nyingine. So hii bwana imeweza ku rise up ushindani mkubwa sana baina yake yeye na legend ambaye ameweza kumtoa katika kimziki naweza nikasema, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ndiye artist ambaye ameweza kumsababisha Harmonize kuweza kuwepo right now kwenye chati hizi ambazo huwa mara nyingi amekuwa akiziposti kwa namna moja nyingine, haswa katika mziki wake ambao anakuwa anaufanya. So kuna big issue ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na hawa watu wawili kwamba bado wanakuwa na misunderstanding fulani hivi ambazo zinaendelea za chini chini, lakini kwa hichi ambacho ameweza kukifanya Harmonize muda huu kimeweza ku rise up jambo zito zaidi baina hawa watu wawili kwa kuweza kuonesha kwamba kweli mafahali wawili basi hawawezi kukaa katika zizi moja. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. So issue ambayo imeweza kuhappen bwana, hii ni baada tu ya Harmonize kuweza kuita press conference, naweza nikasema kwamba na kuweza kuannounce issue yake au business yake mpya, ambayo hii business ni business ambayo pia Diamond Platnumz amekuwa akiifanya na aliweza kuintroduce miaka michache iliyopita hapo, na hii ni issue ya betting baada ya Harmonize bwana kuweza kuona it's better kuweza kuanzisha naye mwenyewe beti yake ambayo inaitwa Bukua Milioni, au sio bana? Bukua Milioni ni betting platform ambayo Harmonize ameweza kuianzisha, na hii ikiwa inaenda kucompete katika market au katika soko na betting ambayo aliweza kuianzisha Diamond Platnumz ambayo inaitwa Wasafi Bet. So hii kitu bwana imeweza kumshtusha sana Diamond Platnumz kwa sababu imekuwa ni surprise pia kwake, hakutarajia kuweza kukutana na kitu kama hichi au kuweza kuona Harmonize ataenda kufanya kitu kama hichi. Lakini tukitrace back pia katika miaka kama 2019 hivi tunakumbushwa kwamba Harmonize ndio mtu ambaye alikuwa ameanzisha idea pia ya kuweza kuja na masuala ya redio, kwamba yeye aanzishe redio yake ambayo hii itakuwa inafanya vizuri na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz akaweza kuchukua hiyo idea ambayo right now imempa pesa nyingi sana na inazidi kumpa impact kubwa sana, kwa sababu tunaona kama artist kwa upande wake tu ina advantage kubwa sana kutokana na kwamba akiachia mziki wake basi ukipigwa redioni kwake basi unawafikia watu wengi sana kwa muda mwafaka, na mwisho wa siku digital platform zake zinakuwa zinaingiza pesa nyingi sana, kwa sababu watu wengi watakwenda kusearch wimbo na kutaka kujua kwamba huu wimbo ni wa nani na vitu kama hivyo. So anapiga mpunga mwingi sana kupitia radio yake platform aliyoitengeneza Wasafi, lakini pia anapiga kwenye digital platform. So hii ni idea ambayo Harmonize aliweza kuitengeneza, lakini right now tunaona Bukua Mamilioni ambayo ni betting platform ya Harmonize ime be introduced, na hii bwana imeenda kumtisha sana Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba kweli Harmonize bwana yuko na pesa mingi sana na amejipata right now katika engo ya music, kwa sababu kuanzisha platform kama hii ya betting ni kitu ambacho sio easy kwa namna moja nyingine. Lazima uwe na milioni kama 500 hivi ambazo zipo free tu hizo za kuhakikisha kwamba una run business yako katika uhakika ambao ni mkubwa sana, ili mtu akishinda basi anakuwa na kibunda kirefu sana cha kuweza kupata. So Harmonize ameweza kuanzisha hiyo betting platform yake, lakini pia kitu kingine zaidi ni kwamba Harmonize hajaishia hapo bwana, ameweza kuonesha kwamba ubabe wake mwingine kwa kuweza kumtishia zaidi Diamond Platnumz kwamba kwenye hii game ambayo yupo basi yeye anaijua vizuri, kutokana na kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akicheza betting hizi kwa muda mrefu sana au kamari kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunakumbuka hata kesi yake ambayo alitaka kufunguliwa baada ya kujikuta kwamba wameweza kupigana na Baba Levo Casino na kuweza kumuumiza Harmonize, kuweza kumuumiza Baba Levo katika eneo la shingo yake. So hivyo vitu vinakudhihirishia kabisa kwamba huyu mtu hii biashara anaielewa katika ukubwa sana, so ataweza kuiperform katika level ambazo zinakuwa ni za juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, kwa sababu Lumato TV tunakupa kitu unachohitaji.
Endelea kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo ushindani unaendelea kuwa mkubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kupokea ushindani kutoka kwa Alikiba baada ya kuweza kufungua Crown Media, na hii ikiwa yeye mwenyewe pia ana media yake ambayo ni Wasafi Media, so kuna ushindani ukawepo pale, lakini pia bado Harmonize amekuja katika upande wa betting pia na kuweza kumletea pia ushindani, so yupo katika hali ngumu sana ya competition kuhakikisha kwamba anaendelea kumaintain katika hii biashara ambayo anakuwa anaifanya ili izidi kuexcel siku hadi siku na kuwa na ubora ambao ni mkubwa kwa namna moja nyingine. So hii kitu bwana pia kwa Diamond Platnumz still anazidi kuipokea katika namna ambayo imekuwa kama ni positive hivi, kuweza kuonesha kwamba yupo radhi kwa competition yoyote ambayo inakuja kwa namna moja nyingine, na ana uwezo pia wa kuweza kuiface kwa sababu anaamini kwamba mziki hauwezi ukasababisha artist kuweza kuishi ile ndoto yake kwa namna moja nyingine, kwa sababu hauna pesa nyingi kiasi hicho, lakini pindi ambapo unakuwa una invest katika biashara nyingine pia ndizo ambazo zinakuwa za kufanya pia uweze kuishi yale maisha ambayo ulikuwa unayataka au maisha ya ndoto yako kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.